Karibu sana katika michuano ya Mapinduzi Cup, Yanga dhidi ya Singida Big Stars, mchezo wa kundi B. Katika mchezo wa NBC Premier League, timu zote mbili zilipokutana ni mabao matano yalifungwa, manne wakifaidika Yanga. Kwenda kusalimiana na wapinzani katika mchezo huu wananchi na kujiweka vyema. Mudathiri haya basi takumbuka katika michezo ama msimu uliopita akiwa Azam Football Club, kikosi cha Yanga kijabadilika sana. Eric Jola, Abdallah Shaibu Ninja, Crispin Ngushi, Mudathiri haya basi akianza katika mchezo huu, lakini Fred Dennis Daroshi, Rashid Haji Mohamed. Singida Big Stars wanakwenda kucheza Benedict Haule, Marco Silva, Rodrigo Fego, Fancy Kazadi, Bruno Gomez wakiwa wanaanza, lakini akianzia nje leo Henok Ata Age wakiwa wanaongoza katika picha pamoja na waamuzi katika mchezo huu wa leo. Mwamuzi wa kati Rashid Farhani, Rashid Farhani akianzisha safari ya dakika 45 ya kipindi cha kwanza mchezo huu wa 12. Bruno Gomez cheza mpira unatolewa, wanatoa wenyewe mpira ule pale Singida. Fancy Kazadi ilipelekwa pale pale alipo, na kama ingeiacha ilikuwa ni shughuli ama mtihani mkubwa kwa mlinda mlango Eric Johola. Ambundo weka mpira moja mrefu kwa Yakuba, cheza kule Benedict Haule, Mudathiri haya Abbas. Kile ambacho amefanya Bakari Nondo Mwamnyeto, ameenda kuzuia njia tu hiyo hapo. Alichofanya Benedict Haule ni kutoka haraka langoni kwenda kucheza ule mpira, la sivyo alikuwa anafika Yakuba. Chukua pale pale Clement Mzize, fantastic kweli kweli Mzize na BMS Kano. Mzize! Haya sasa ndio mapinduzi ama michuano ya mapinduzi hiyo hapo, off target. Mudathir, mwamuzi asema ni foul kuelekezwa Yanga. Hiyo hapo mguu alipokwenda kunyanyua mbele ya Said Hamisi Juma Ndemla. Mpira weka mpira moja ndani, unagongwa kichwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kibabage, Rodrigo Fego kawekwa chini, ni foul. Alikutana na Crispin Ngushi. Mpira wa adhabu kuelekezwa Yanga, wanakataa, unagongwa mpira unakwenda nje, wakifaidika Singida Big Stars. Dakika 21, weka mpira moja ndani, wanacheza kule Eric Johola anaukataa ule mpira, unatoka tena nje upande wa pili, hakuna bao. Unaweka mpira moja ndani, sasa nafasi kwa Singida, kamata mlinda mlango, ndani ya kamba, Fancy Kazadi anapepea tu na rasta zile. Fancy Kazadi Sandu, nyota huyu kutoka kule DRC, akiwa anapiga saluti, anastua hapa wananchi. He. Mapinduzi Cup kama ilikuwa inasomeka hivi haisomeki. Tazama kona ya Rodrigo Fegu iligonga kichwa, akaenda kucheza Eric akautema mbele ya Fancy Kazadi, aliutema Eric Johola. Nini ambacho unaweza kufanya katika maeneo ya namna ile? Mchezaji mwenye uzoefu wa mechi za kimataifa, lakini michezo ya kimataifa anauweka ndani ya kamba. Fancy Kazadi, bao lake la kwanza akiwa na kikosi cha Singida Big Stars
Dakika 22 Singida Big Stars wanakwenda kupata goli la uongozi lililofungwa na Fancy Kazadi jezi nambari 17.
wakiwa wanatangulia katika safu ya ulinzi. Bakari Nondo Mwamnyeto, mpira mrefu umefika kwa David Bryson, weka mpira moja mrefu tena, anakwenda kucheza, anacheza huku anapoteza nafasi nyingine, anacheza huku anakataa Singida. Marco Silva anakwenda kuliweka lango la Singida Big Stars katika usalama zaidi. Tazama hiyo hapo, hizi ambazo alifanya Marco Silva, alikuwa anafanya George Masatu enzi zile. Tazama katika mstari ule, alikusha potea mlinda mlango Benedict Haule, nagongwa tena, wanapita ule. Ilikuwa ni jaribio moja hiyo, ni hapo Dickson Isaac Ambundo Alishindwa kuunganisha ule mpira wakati anamwangalia tu mlinda mlango Benedict Haule. Mpira wake mrefu kwa Yakuba unakataliwa tena, yuko chini. Tafsiri ya mwamuzi, mpira uelekezwe walipo Singida Big Stars. Elimu haina mwisho, ndio anaendelea kuitoa pale mwamuzi David Bryson. David Bryson ndio huyo huyo David Bryson anawanyanyua wananchi, ana level scoreboard. Umakini ulikuwa ni mkubwa, nilizungumza na nikasema vile vile nidhamu, umakini, lakini pia utulivu. Tazama ambavyo amepiga ule mpira akamwacha mlinda mlango Ben Haule. Nini ambacho anaweza akafanya Benedict Haule? Hakuna zaidi ya kugeuka na kuangalia mpira ambao umeenda katika zile net na kuruhusu bao la kusawazisha kwa wananchi. Alisafiri mno, akamalizika, akaisha. Tafsiri yake nikakubali kwamba kinachoendelea huku sasa, kinachoendelea huku ni ukali wa hali ya juu kweli kweli. Liza Halfan haelewi, mwamuzi msaidizi naye vile vile akiwa anatoa maelekezo, lakini pia fourth official Mfaume Ali Nasor. Singida Big Stars hawataki. Clement Mzize imetamalizwa ile, tayari amekwisha otea Yakuba. Yakuba Sonye, nyota kutoka Burkina Faso ama Burkinabe, wakati pasi inatolewa tayari amekwisha otea. Dhahiri wa shahiri, safari na mwendo wa matumaini kwa wananchi. Yakuba Dickson Isaac Ambundo anayo bado mali ile. Ambundo Kaisante anacheza pani Haule. Mudathiri Abbas imenyanyuliwa tena, tik-tak Ngushi, watu wanaondosha ngoma ile, mwamuzi asema ni foul. Kadi ya njano Crispin Ngushi. Jaribio ambalo wamefanya wananchi kwa ni jaribio la matumaini haswa. Tazama likwenda kwa kichwa kile cha ama katika paji la uso la BMS Kano. Naam, filimbi ya mwamuzi Rashid Farahani inaashiria kukamilika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza michuano ya Kombe la Mapinduzi. Akianzisha dakika 45 za kipindi cha pili, mwamuzi wakati Rashid Farahani, Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Karibu sana, twende pamoja. Yuko Thabit Zakaria, Zaka Zakazi, Abdul Karim Seif Kurabash, kaimu afisa habari wa Azam FC Hashimu Ibwe, Rodrigo Fegu. Goli ipo kwa Rodrigo Fegu. Niambia tayari ulikwisha otea Fancy Kazadi. Uwanja wa Amani umetulizana tuli, uwanja ambao una historia kubwa kweli kweli za kimichezo hapa Zanzibar. Kwenda kuchonga ile kona sasa, weka kona moja ndani huko, unagongwa kichwa. Amefanikiwa kuwahi ule mpira David Bryson, weka mpira moja ndani sasa, unagongwa kichwa cha Marco Silva. Safi sana, kaenda kumnyanyua Clement Mzize. Mwamnyeto kaa vizuri Paul Godfrey, mwamuzi asema umesukumwa. David Bryson, hiyo hapo. Wananchi katika uwanja wa Amaan wakalipuka kidogo hivi, wakashtua hivi. Mwamuzi anakwenda kutoa kadi kwa Benedict Haule, anachelewesha mali ile, kadi ya njano kwa Benedict Haule. Unaweza kujiuliza ule mpira ambao alikuwa ameuweka Ben Haule. David Bryson, hiyo ni foul. Sasa kwenda kucheza foul Paul Godfrey, boxer na mwamuzi anakwenda kile ambacho amekicheza kwa Dickson Isaac Ambundo rasta moja, kadi ya njano Paul Godfrey ya kupoteza muda. Said Maulid SMG Ana mazungumzo mafupi na Bakari Nondo Mwamnyeto akisikiliza kwa umakini Abdallah Haji Shaibu Ninja, mzee wa makorokoro Ibrahim Ajib Migomba,
Sambamba pia na Paul Godfrey naye anatoka, nafasi yake inachukuliwa na Nicolas Jean, jezi nambari 20.
Enoch Ata J. Mabadiliko kwa upande wa Singida, Deus David Kaseke amekwenda nje. Nicola Jan, mchezaji wa zamani wa Simba, akiwa anakwenda kuchukua nafasi ya Paul Godfrey Boxer. Lazarus Kambole
Yanga nao wanafanya mabadiliko, Clement Mzize anatoka, nafasi yake inachukuliwa na Lazarus Kambole, jezi nambari 7.
shapenyezwa sasa, Dickson Isaac Ambundo cheza vizuri, mlinda mlango Benedict Haule, vizuri kutoka kwa Mudathir. Usalama wake ni kuwahi kucheza ule mpira. Benedict Haule anayofanya Rodrigo Fegu.
Singida wanafanya mabadiliko baada ya kuonyesha udambudamu, Rodrigo Fegu anatolewa, nafasi yake inachukuliwa na Ibrahim Ajib amevalia jezi nambari 8.
Ibrahim Ajib Migomba anaitwa nje. Rodrigo Fegu anaambiwa umenyanyasa sana wenzako, njoo nje. Fancy Kazadi akaenda kumcheza Ibrahim Abdallah Bacca, chenga ya mwili hiyo hapo, kanyanyasika. Abdallah Haji Shaibu akamkamata akamkataa. Kwa upande
Fans Kazadi mfungaji wa goli, jezi nambari 17 anatoka, na Ibrahim Ajib anaingia kiwanjani.
Fancy Kazadi mfungaji wa bao kwenda kwenye bench, nyota kutoka DR cheza soka na ile ndio bao ambalo kwa amefunga Fans, mpira ambao ulitemwa na mlinda mlango Eric Johola. Style ya kushangilia akawa anapepea tu. Ibrahim Ajib Migomba katika uzi wa blue katika njia sasa, David Bryson hiyo hapo, Kambole napiga shuti out chini, akarambata mlinda mlango Benedict Haule, jaribu kucheza ule mpira, Ben Haule kaficha mziki ule wa Lazarus Kambole. Rodrigo Fegu anakwenda kupumzika. Nasoro Saadun shaweka katika njia huko, ndio amekushotea. Mwamuzi msaidizi nambari 2 ndio amekuja. Tazama mpira unatoka kwa Bruno Gomez. Soro Saaduni Mudathir weka mpira moja mrefu ndani huko sasa, kichwa anacheza mpira unakwenda nje. Off target. Kichwa kile cha Abdallah Haji Shaibu kidogo tu alipo Benedict Haule, wako takriban 7 katika lango lao. Kwenda kucheza Yakuba, nafasi kwa wananchi, hayupo langoni. Ben alikuwa hayupo langoni. David Bryson kapoteza. Foul kuelekezwa Yanga. Kadi ya njano kwa Zawadi Mauya. Kwenda kucheza ndivyo sivyo. Enoch Ata, Bruno, Ibrahim Ajib Migomba, pasi ya kupenyeza ile kwa Enoch Ata, kamata mlinda mlango Eric Johola. Bruno Gomez jaribu kupita, anakataliwa.
Wanamtangaza mchezaji
Hey.
Saidi Hamisi Ndemla wa Singida Big Stars, jezi namba 13 kutoka katika benchi, lakini pia mchezaji bora wachezaji ina
Abdallah Haji Shaibu kaona hapana, haiwezekani, namalizaje game bila kadi? Kwenda kulala wakati anakwenda kucheza ule mpira. Yusuf Kagoma kwenda kumkanyaga. Kwa marejeo ya picha unaona jinsi ambavyo alikwenda kucheza mchezo wa hatari Abdallah Haji Shaibu. Cedric Kaze akiwa anatoa maelekezo, lakini Hans Van Pluijm anambia chonga kona hiyo sasa. David Bryson na kwa kona ndani, mpira umekwenda nje. Naam, dakika 90 za mchezo huu kati ya Yanga na Singida Big Stars Zinamalizika. Mchezo wa nguvu, mchezo wa kupendeza, lakini ndio hivyo tena, wananchi hawana jambo tena.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.